Utata mkubwa umeibuka baada ya mwanamuziki barani Afrika hasa kutokea nchi ya Tanzania anayeitwa Zuchu. Mwanadada huyu amejipatia tuzo kama mwanamuziki bora zaidi barani Afrika wa kike. Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu sana. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Lakini pia kumeibuka maneno mengi sana mitandaoni Zuchu amefanya huko Marekani.
Gumzo ukilinganisha show yake aliyoizidi kuwa,
Wengi wamedai kwamba show ile iliferi. Ni kwamba mwanadada hakuwa happy. Ilionekana kabisa kwamba ameshindwa kufanya show katika viunga vya Marekani, ukilinganisha kwamba Zuchu ni msanii mkubwa huku Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, lakini alipofanya show yake ilionekana kuwa imepoa sana, na mashabiki wengi wamedai kwamba Zuchu ni kweli alistahili kupokea tuzo hiyo, lakini kwa show aliyoifanya Marekani imeonyesha kwamba Zuchu ni wa viwango vya hali ya chini sana. Lakini pia kumeibuka baadhi ya maneno kutoka kwa baadhi ya mashabiki wakidai kwamba Zuchu amepata tuzo hiyo kwa sababu Diamond Platnumz ameamua kupitisha pesa ili mwanadada Zuchu aweze kujipatia hiyo tuzo, lakini hakustahili. Na wengine wameibuka wakidai kwamba tuzo hiyo alistahili apate Nandy. Ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Katika kufuatilia kwangu nikaona si vyema nikiliacha swala hili lipite hivi hivi, hivyo nikaamua kufanya utafiti binafsi. Nawe pia waweza kufanya utafiti binafsi kulingana na hichi kilichojiri kutoka kwa mwanamuziki Zuchu bado ni za viwango vya chini, hivyo hakustahili kupata tuzo hiyo.
ukilinganisha kuna wengine pia wanadai kwamba Zuchu nyimbo zake hazieleweki, ya kwamba Zuchu anaimba nyimbo ambazo
Je, ni nini maoni yako? Je, Zuchu ni kweli hafai kupokea tuzo hiyo? Lakini pia tukienda upande wa pili ambapo tuliona Mr. Pimbi pia alipata kuzungumzia kwamba Zuchu show yake imebuma. Na baadhi ya machawa mbalimbali pia wameonekana wakiendelea kumsema Zuchu kwamba Zuchu anazidi kushuka viwango katika kufanya show kimataifa. Lakini pia imeonekana pia show yake ya juzi kati pia ilikosa watu, hivyo Zuchu aliondoka akiwa na huzuni. Huenda hii pia imechangia Zuchu kuto kufanya vizuri katika show yake ya Marekani. Pia Marekani hapo imeonyesha wazi katika kuchukua hizo video, imeonekana mashabiki wa huko hawana mchangamko ule kwamba wanafurahia kumwona Zuchu. Ni nini maoni yako haswa wewe mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Karibu sana pia ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu. Waweza jiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Na mpaka hapa tunapoongea hii leo, Zuchu ameweza kujipatia tuzo hiyo kama mwanamuziki wa kike bora zaidi barani Afrika. Hivyo ni furaha kubwa kwa mashabiki wa mwanamuziki Zuchu. Mwanadada huyu ambaye bosi wake ni CEO wa kampuni ya WCB anayekwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Huyu mwanadada Zuchu yupo chini ya record label ya Diamond Platnumz na anazidi kufanya vizuri zaidi katika tasnia ya mziki nchini Tanzania na amezidi kupaa na kuenda kimataifa zaidi. Pia tukizidi kufuatilia zaidi mziki wetu wa Tanzania unazidi kuwa na mashindano makubwa zaidi. Juzi kati pia tumeona kwamba Mbosso ameachia EP yake mpya. Pia Harmonize ambaye mwanzo alikuwako katika record label hiyo ya WCB na kujitoa na kuanzisha record label yake mpya inayokwenda kwa jina la Konde Music. Naye pia akapata kuachia album yake ikawa inakizana zaidi na Mbosso.
Lakini msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Tukiacha ushabiki na mambo mengine kadha wa kadha yenye kufanya kuwagawa wasanii wetu hapa nchini Tanzania, kama tunavyoona wasanii mbalimbali ambao wakitoka kwenye record label hizo za muziki huwa wana tabia ya kumsema vibaya CEO wao.
Mziki wa Tanzania unazidi kupanda viwango. Yawezekana pia nchi yetu ya Tanzania ikiendelea kuwa na mziki wa ushindani namna hii, itakuwa na mziki mkubwa sana hapo siku za usoni. Tuendelee kupambana.
Tumeona.
Harmonize alipotoka WCB amemsema vibaya sana Diamond Platnumz.
Kwamba mengi anayafanya ambayo sio sahihi, sio ya haki. Lakini pia tumeona Ibra na Angela nao pia walivyotoka Konde Gang, nao pia wameonekana pia wakimsema vibaya na kuvutana naye Harmonize mahakamani. Lakini Diamond Platnumz kwa upande wake amezidi kuwa mfano bora zaidi wa kuigwa kwa kile anachokifanya, hasa kwenye kuwasapoti wasanii wake. Kwa mfano kama Zuchu mpaka hii leo anapata tuzo hii. Ni wazi kwamba mkono wa CEO wake Diamond Platnumz umemsaidia kufikia hapo.
Lakini pia tumeona Diamond Platnumz ndiye aliyemuinua Harmonize mpaka amefikia pale, lakini pia akamuinua na Rayvanny.
Wasanii hawa wakiwa wakubwa huwa wanataka kupata mafanikio yao wao wenyewe na si kumfaidisha pia CEO wao. Tumeona pia kwamba Diamond Platnumz ameweza kumuinua msanii Mbosso, Lavalava na wengine wengi anazidi kuwainua. Hivyo tunaweza kusema Diamond Platnumz ni mfano bora wa kuigwa katika watu ambao wanasimamia wasanii hawa. Nao wasanii hawa walitakiwa kuwa na shukrani kwa viongozi wao ambao wanawasimamia vizuri, hasa kiongozi anayekuleta katika tujifunze kushukuru pia na kulipa fadhila.
Katika mafanikio kupitia rekodi lebo yake huyo CEO wako.
Kwangu mimi ni hayo tu ambayo nimeyazungumzia kuhusu Zuchu, lakini pia nampongeza sana Zuchu kwa hatua aliyofikia. Ni hatua bora zaidi, lakini asimsahau CEO wake Diamond Platnumz.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Umoja wa chaneli hii unayo furaha.